Ni wakati wa spoti. Shirikisho la kandanda humu nchini FKF limeanza mikakati ya kukuza soka ya kinadada humu nchini kuanzia mashinani. Wakati huo huo, Al Azizia na Black Panthers zimefuzu kushiriki ligi ya kaunti ya Meru msimu ujao. Mengi ni katika mseto wa spoti ufuatao na mwanaspoti Joshua Makori.
Hear presentations from.
Ukuaji na ustawi wa soka hutegemea ukuzaji wa talanta mashinani na mijini. Shirikisho la kandanda humu nchini FKF kupitia matawi yake limeweka mikakati kabambe ya kukuza soka ya kinadada kuanzia ngazi ya chini. Haya yalibainika katika kikao kilichofanyika Lake Naivasha na kuhudhuriwa na Rais wa FKF Nick Mwendwa, wanachama baraza kuu na wenye viti wa matawi 45 ya FKF.
Saa hii aim yetu muhimu ni kuanza youth leagues na women league. Women league kwanza ni rahisi sana kwa sababu wao chances zao ni mingi sana kwenda World Cup na kwenda CAF. Hiyo itakuwa ni plus kwetu.
Tukisalia na soka ni kwamba Al Azizia ilishindwa bao 1-0 na Black Panthers katika uwanja wa Kinoru ndani ya kaunti ya Meru katika mechi ya kuamua timu bora zaidi katika ligi ya kaunti ndogo ya Imenti Kaskazini. Mubarak Yasini alifunga bao la ushindi dakika ya 17. Mechi hii iliwakutanisha mabingwa kanda A Al Azizia na mabingwa kanda B Black Panthers ambao wote wamefuzu kushiriki ligi ya kaunti ya Meru.
We need to be their role models and bring people like Oliech and the other Harambee Stars ex-internationals to work with these boys. So it is indeed a good thing to start this under-19 league and have these ex-internationals as their mentors. We've seen what they've done with a team like Al Azizia FC. We are unbeaten, and I can assure you that that's the way to go.
Wakati huo huo, klabu ya uogeleaji ya Braiban ilitawala mashindano ya kaunti ya Nairobi yaliyofanyika katika kidimbwi cha shule ya Makini. Braiban ilishinda jumla medali 91 upande wa wavulana na wasichana mtawalia. Raptors ilikuwa ya pili kwa wavulana na jumla ya medali 17, huku Little Fish Swim Club ikiridhika na nafasi ya tatu na jumla ya medali 18. Nao wachezaji wanane walifuzu fainali ya mchezo wa kompyuta maarufu kama eSports wa E-League One ulioandaliwa kwa mfumo wa mchujo hapa jijini Nairobi. Eric Ngige, Harry Thuku, Dennis Musyoki, George Kimaru, Derek Maina, Lennox Kuloba, Kariuki Adrian na Emmanuel Ataki ndio walijikatia tiketi ya fainali ya Machi tarehe 11 huko Alliance, huku bingwa mtetezi Leon Tiat akibanduliwa nje.